So for the first time hapo jana William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, aliweza kusimama mbele ya hadhara na kuongea na nguvu na ujasiri na kusema ya kwamba
that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that
So it is what it is. Jana William Samoei Ruto alisema ya kwamba, nitarejelea ama nitanukuu maneno yake, ya kwamba Kenya ni nchi ambayo imelindwa na katiba na Kenya ni nchi ambayo inaheshimu society ama inaheshimu culture za wananchi ama za watu ambao wanaishi Kenya. Hivyo basi mme atabaki kuwa mme na mke atabaki kuwa mke, na hakuna kokote dunia nzima ya kwamba kuna sheria ama kuna ofisi ambayo ni ya Kenya, either embassy, ambayo inaruhusiwa kuunganisha ndoa baina ya mme na mme ama mke na mke. Ndoa ambayo itabainishwa ama ndoa peke yake ambayo inaruhusiwa ndani ya Kenya ni baina ya mme na mke peke yake, yani a man and a woman. Sasa kwa ufupi tutasema kwamba ameweza kuungana na Trump, yule ambaye ni rais wa Amerika ambaye alichaguliwa juzi tu, ambapo aliingia kwa kishindo kwa kuweka sahini baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo awali na kuweza kuvikataza. Mojawapo ni hili jambo la kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba Amerika walikuwa wanaruhusiwa kuoana baina ya mme na mme ama mke na mke, walikuwa wanaweza kuoana na kuendelesha maisha yao kama kawaida bila kupata pingamizi yoyote kwa serikali ama pingamizi yoyote kwa society, na walikuwa na uwezo kabisa kuitisha haki zao kama jamii ya lesbianism ama jamii ya LGBTQ ili wapate zile haki zao sawasawa na zile haki ambazo watu wengine kule nje wanazozipata. Walikuwa na uwezo wa kwenda barabarani na kufanya kama demonstration, kama maandamano ili wapate hizo haki. Lakini Trump alipoingia kwenye uongozi aliweza kusema huo ujinga, huo ufedhuli na upumbavu na huo ushenzi, yani aliingia kwa ukali, kwa fupi, yani aliingia kwa ukali na akakemea hilo jambo kwa ukali na nguvu zake zote na kusema kwamba kuanzia leo kwa hino Amerika ama kuanzia leo kwenye nchi ya Amerika hakuna cha mme na mme kuoana ama hakuna mapenzi baina ya mme na mme wala hakuna mapenzi ya baina sijui transgender na mwanamke. Mapenzi ambayo yako hapa ni baina ya mwanamme na mwanamke peke yake. A man and a woman ndo anaruhusiwa kuoana, ndo anaruhusiwa kuenda kwenye, so in a way that paka sahihi wale ambao wanafanya hivyo vituko ama wale ambao wanafanya huo ushenzi, not unless wajifiche, lakini wakiweka hadharani wazi watachukuliwa na wawekewe sheria mkononi ama sheria serikali itachukua mkondo wake. Sasa tukirudi zetu Kenya kwa William Samoei Ruto, the big question ambayo imenifanya mimi nikaja hapa ni kwamba nikuulize wewe ambao wafuatilia kwa KG Chipande ya kwamba kwa nini marais wa Afrika ama kwa nini rais wa Kenya, nitasema hivyo, mbona asubirie mpaka nchi nyingine iweze kutoa mwelekeo wake ndio baadaye sisi nasi pia tuweze kuongea hadharani? Kwa sababu I'm very much sure ya kwamba hata Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto pia sio swali la kwanza kuulizwa. Hili ni swali ambao kile wakienda Amerika ama kile wakienda uzunguni, especially Europe, ni maswali ambayo anaulizwa. Kwa nini mnakataa lesbianism iendelee nchini kwenu? Kwa nini mnanyima haki watu wa LGBTQ waendelee? Kwa nini mnanyima haki mashoga nchini kwenu? Haya ni baadhi ya maswali ambayo walikuwa wanaulizwa sana. These are the such a question walikuwa wakiulizwa kila wakisafiri kule, lakini kulingana na yale majibu ambayo walikuwa wakiyajibu, of course walikuwa hawaweki hadharani because we do understand that it was on a live television ama live national television in a way that wanajua kabisa Wakenya watastream ama Wakenya wataangalia vile vitu ambavyo wanavyoongea. Sasa majibu yao kiukweli kabisa ilikuwa ni kwamba hawataki kufunguka hadharani wazi wazi, yani hawataki kusema ile in a bold. Unajua kuna ile mtu anaweza kuuliza ukaanza kuzunguka mbuyu, ukaanza kuongea hivi hivi hivi, you don't go to the point, yani unazunguka hivi ili usionekane mbaya na wazungu na usionekane mbaya na watu wa kwenu Afrika, so inabidi uzunguke hivi hivi hivi. The only president ambaye nilikumbuka alipoulizwa hilo swali alijibu immediately bila kupepesa macho, bila kunungunika nungunika, it's Museveni. Museveni aliulizwa tu very simple. Let's listen to him first.
Western human rights groups, to President Obama, to lesbian, gay, bisexual, and transgender people.
Respect, Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see. If we are wrong, we shall find out by ourselves. Just the way we don't interfere with yours.
Do you personally dislike homosexuals?
Of course, they are disgusting. What sort of people are they? How can you go? I don't.
So Museveni aliulizwa tu rais akaulizwa kwa nini hamuruhusu lesbianism iendelee, na akaulizwa swali lingine, akaulizwa wewe mwenyewe, wewe kama Rais Museveni unakubaliana na hino story ya mashoga? Museveni alishangaa akasema, What is that? Huo ni pumbavu gani huo? Hilo si swali hata la kuniuliza. Akasema hiyo si topic hata ya kuwa tuongelele hapa. Huo ni ujinga ambao sisi kama Afrika hatuko nao. Huo ni ujinga ambao sisi hatujui kama tunaendelea. Huo ni upumbavu ambao sitaki kuuona ndani ya Uganda. The guy was very clear. Lakini ukienda kwa William Samoei Ruto alipoulizwa, unasikia, you know, our society, we have our rules and we do follow our rules. Blah. Go to the direct, yani mtu anafaa ende tu straight forward aseme ya kwamba sisi hatutaki ushoga, Kenya itabaki kuwa mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. So the point ambayo najaribu kuileta hapa, because some people I know very much sure that maadui wa KG wanasema ile kwamba bring out your point. So let me bring out my point. My big point hapa ni kwamba Afrika ama maraisi, baadhi ya maraisi wa Afrika tumezoea kwamba tunasubiria wale maraisi wenye power zaidi ama wale maraisi wa nchi ambazo zimeimprove ama nchi ambazo ni za majuu tuseme hivyo, waongee neno lao ili sisi tuigize, kwa sababu laiti sisi tungeanza kusema sisi, wale kule wangeanza kutufinyilia. So in a way that labda hapo awali Ruto alikuwa anauogopa ama anaogopa kutangaza hadharani waziwazi na kusema ya kwamba e bana, Kenya mwanaume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke, hakuna cha hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuwa apata ule ugumu wa kutangaza hadharani. Hivyo basi aliposikia Trump ametangaza hadharani, ni kama akapata ile support ama akapata ile nguvu, encouragement ya kusema okay, now nimepata mtetezi, nimepata mtu ambaye amefanya tayari, kwa hivyo pia mimi nikifanya there's no problem. That's why he decided yesterday akaongea kwa uwazi hadharani baada ya kwamba tayari amefanyika. Lakini I really wished ya kwamba kwa sababu Trump bado ni mgeni, ameingia kwenye uongozi sahihi. Of course yes, he was there before, lakini alikuwa anapiga kampeni wakati ataka kurudi tena, na those are such agendas ambazo target yake alikuwa anataka kuzileta, lakini wakamnyima ule urais at that time, wakampa Biden. But because sahi amerudi tena, akawaambia kwamba because I'm back, there are some rules that I wanted to implement those days before, lakini kwa sababu nimerudi sahihi rasmi, then we have to change America. How are we going to change America? Between, I'm going to do A, B, C, D, and those things ambazo amezifanya si vitu vya kwamba nitafanya, ni kitu ameandika, ameweka sahihi, ni hivi, na sheria inafanya mkondo, na sheria inachukua mkondo wako sahihi. Try to ask those Africans who are in America at the moment sahi, wale ambao hawana vibali, because we have millions of Africans who are in America ambao walikuwa wanaishi bila vibali. Sasa roho zao ziko hivi. Kwa sababu gani? Jamaa ameweka saini ya kwamba watu wote ambao hawana vibali waregeshwe kwao. Watu wote ambao wako hapa na ni mashoga ama watu wote ambao wako hapa na ni masenge hawastahili kuwa hapa, waregeshwe kwao ama wafanywe, yani wasionekane hadharani ya kwamba wanafanya vituko vyao wala kuvaa hizo nguo zao, sijui akisema sijui I'm proud, sijui I'm proud to be blah, blah, blah. Hakuna ujinga tena. So this is what we want to see in Africa. Yani rais akiingia akuwe na msimamo wake bila kutegemea mzungu ama bila kuangalia mzungu atasema nini mwanzo, ndio naye pia. Unajua kuna sheria, baadhi ya sheria ambazo ziko kwenye nchi yetu ambazo kama rais, kama wewe ni Mwafrika, kama rais Mwafrika hata akiona hivi anafaa atoe rule yake tayari direct, aseme A B C D sitaki kuona ama hivi na hivi na hivi haistahili kuwa, lakini kwa sababu kuna mtu nyuma yake, either iwe ni mzungu, either ni mkoloni ambaye yani amemshikilia ama anampa rule, anakuwa directed. That's why one of my friend Abubakar alikuja akanambia kwamba leaders from Africa, they are being controlled by someone outside the Africa. Yani marais ama viongozi wa Afrika wanakuwa ruled ama wanapewa yale maagizo, wanafuatilia maagizo ya watu ambao hata hawaishi Afrika ama watu ambao wanaishi kwenye nchi za ugeni, kwa sababu hao ndio waliweka kwenye uongozi kupitia power zao walizokuwa nazo kwenye hino dunia ya leo. Walai ni mtihani mkubwa sana. I know you guys, you know much about this. Please make sure that you put down your comment regarding this issue. And this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
And we are very proud that contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy, We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition firmly is grounded on.
Your names and where you're from?
My name is Faith. I'm from Kenya, Eldoret. I'm so happy. I'm happy to be myself. I'm gonna celebrate today.
Is this your first time in Pride?
Yeah, this is my first time in Pride, and I'm so happy. This is something new, but I'm really enjoying it.
Okay, so a message in Swahili for your friends watching.
Nataka kuambia kuwa kwa nchi tofauti kushinda Kenya inasaidia sana kujiexpress. You are able to love yourself, be yourself, kujibamba. You get to be out and proud.